Bodi ya uteuzi ya kitaifa ya chama cha ODM Judy Pareno ametangaza Aprili mosi kuwa siku ya kuanza uteuzi wa wagombea wa nyadhifa mbalimbali za kisiasa kwa tikiti ya chama hicho.
On 1st of April, we are going to start with Turkana and Kakamega. 3rd of April, we are going to do Bungoma and Busia. 5th of April, we are going to do Siaya and Trans Nzoia. 7th of April, we are going to do Mombasa and Samburu. 9th of April, we are going to do Migori and Nyamira. 11th of April, Narok and Kisii. 13th of April, Vihiga and Kisumu. 15th of April, Kilifi and Tana River. 17th of April, Kajiado and Taita Taveta. And 19th of April, Homa Bay and Lamu. 21st of April, Nakuru, Uasin Gishu and Kwale. And 22nd of April, we are going to do Nairobi, Makueni and Garissa.
Aidha, Wakenya bado wanasubiri kujua ni nani atakayepeperusha bendera ya NASA katika uchaguzi wa urais. Wakizungumza wakiwa nyumbani kwa waziri wa kwanza wa elimu marehemu Joseph Otiende, viongozi wa chama cha FORD Kenya wamewataka Wakenya wasiwe na dukuduku kuhusu mgombeaji wa urais kwa tikiti ya muungano wa NASA. Seneta wa Kakamega Boni Khalwale yuko katika kamati itakayomteua atakayepeperusha bendera ya muungano huo.
Nitaungana na Orengo na Muthama na Arap Kirwa kutoka ANC tuhakikishe kwamba flag bearer wa NASA awe ni yule mwenye Wakenya watafurahia zaidi.
Kenyans should not be unduly anxious. Unajua watu wa Jubilee wako na sitting president na sitting deputy. Kwa hivyo hao mnawajua makosa yao, mnawajua, mna evaluate na mnangojea, we are going to give you the better option.
Vinara wakuu wa NASA Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetang'ula wote wanakimezea mate kiti cha urais. Simon Kigamba, Nipashe Wikendi.